Yes, mambo vipi popote pale ulipo bana, karibu tuangazie kile ambacho kinaendelea kwa mara nyingine tena kati ya China dhidi ya Marekani, na hii ni ile ishu ya madai yao, nani ambaye ametengeneza virusi vya korona. Marekani wakidai ya kwamba China ndio ambao wametengeneza virusi hivyo vya korona katika maabara yao iliyopo Wuhan, wakati China wakikanusha kwa kusema ya kwamba si wao waliotengeneza virusi hivyo vya korona na wala hawahusiki navyo. Huenda mgogoro ukafikia mwisho kwa kauli ambazo zimetolewa wiki hii na viongozi wa mataifa yote mawili, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwanza kabisa China wenyewe wakiendelea kushikilia msimamo kwamba si wenyewe ambao wametengeneza virusi vya korona, na wanawaambia Wamarekani kwamba kile ambacho wenyewe wanakifanya ni kujaribu kuwapumbaza raia wao. China wanaamini ya kwamba Marekani wameshindwa kudhibiti virusi vya korona, watu wanafariki dunia, so anachokifanya Trump ni siasa ili kukwepa raia wa Marekani wasinyoshe kidole serikali ya Marekani kwa kushindwa kudhibiti virusi vya korona. Hivyo China wanaona ya kwamba serikali ya Marekani ikiongozwa na Trump wanachokifanya ni kuwachonganisha China pamoja na raia wa Marekani. Yaani kifupi, Mchina anamuona Marekani kama anatumia kivuli chake kujificha kwa uzembe ambaye mwenyewe aliufanya, si ndivyo bana? Lakini kwa upande mzima wenyewe wa Marekani wameungana wiki hii. Kulikuwa kuna kauli ya Trump ambayo alitoa mwenyewe kwa kusema ya kwamba ana ushahidi ambao tayari umekamilika kwamba virusi vya corona vimeanzia Wuhan, lakini waziri wa mambo ya nje Mike Pompeo hakuthibitisha. Lakini tumeangazia mwanzoni mwa wiki hii Mike Pompeo naye pia amethibitisha kwa kusema kwamba tayari Marekani ina ushahidi na itaionyesha dunia kwamba virusi hivyo vilitengenezwa katika maabara ya Wuhan iliyopo pale katika nchi ya China. Sawa, kwa hiyo huenda ngoma inafikia mwisho kwa maana ya kwamba Marekani yeye ni superpower na tabia yake hakubaligi kushindwa, hivyo hata katika hili la kutoa ushahidi hajakubali kushindwa, na ndio maana anasema ya kwamba ana ushahidi. Na unaweza ukaona ya kwamba kama Marekani atautoa ushahidi na utathibitika, atakuwa amemvua nguo Mchina kwa kuiprove dunia ukweli kwamba virusi hivi vilitengenezwa Wuhan, lakini pia atakuwa amelivua nguo shirika la afya duniani WHO ambalo lenyewe limesema ya kwamba virusi hivi havijatengenezwa Wuhan na hakuna ushahidi wowote ule. Kwa hiyo kama Marekani watatoa ushahidi huu utakuwa ni ushindi mkubwa sana kwao katika hili. Lakini pia unaweza ukaona katika hili la Marekani tayari chuki chuki hivi zimeshaanza kuenea, kwani hata baadhi ya wabunge wa Uingereza wameanza kuinyoshea kidole China kwamba wenyewe ndio ambao wametengeneza virusi hivi vya corona. Ni hivi punde tu balozi wa China pale Uingereza amezungumza na kuonya wale wabunge wa Uingereza ambao wanainyoshea kidole China kwa kutengeneza virusi hivyo, kwa kusema ya kwamba watahatarisha, yani watapunguza ule mahusiano ya nchi zote mbili. Sasa wasingependa wafike huko, kwa hiyo wamewaambia Uingereza kwamba waachane na huo msimamo wa Marekani. Ingawa huo sio msimamo wa Uingereza, bali ni msimamo wa baadhi ya wabunge wa Uingereza wakiamini kwamba virusi hivi vilitengenezwa na China kwa kumuunga mkono Marekani. So wacha tusubiri tuangalie nini ambacho kinaendelea, ila ngoma huenda ikakaribia kufika mwisho, kwa sababu aliyesema na ushahidi anasema atautoa ushahidi, ingawa hajasema ni lini. Lakini China bado anaendelea kushikilia msimamo kwamba si wenyewe ambao wametengeneza virusi hivyo pale Wuhan, na wanaona kama Marekani wanafanya hivi kujisafisha tu mbele ya raia wake. Ngoja tuone jinsi ambavyo itakuwa, ila tunaamini ya kwamba huu mgogoro unaenda kufika mwisho, kwa sababu Marekani hawezi kukaa na huo ushahidi siku zote, na tayari amethibitisha nao. So ngoja tusubiri. Na China atajifichia wapi kama ushahidi huo utakuwa ni wa kweli? Vipi kuhusiana na WHO? Tuombe uzima. Mimi naitwa Zungu.